Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Bukoba imethibitisha kupokea ripoti ya madaktari bingwa hospitali ya Sanga kwa Padri Elpidius Rwegoshora, mshtakiwa namba 1 kwenye kesi ya mauaji ya mtoto mwenye ualbino Anuela Asimwe Novat, kuwa akili yake ni timamu tofauti na ilivyokuwa ikielezwa. Hayo yameelezwa na jaji wa mahakama hiyo Gabriel Malata kabla ya usikilizwaji wa shauri la kesi ya mauaji namba 25513 ya mwaka 2024 ya mtoto mwenye ualbino Noela Asimwe Novat inayowakabili watuhumiwa 9 kwa hatua ya awali. Jaji Malata amesema kuwa ombi hilo liliwasilishwa na upande wa utetezi wa mshtakiwa namba 1 mnamo Oktoba 25, 2024 na mahakama kuridhia na kutoa amri ya mshtakiwa huyo kupelekwa Isanga kwa ajili ya vipimo. Ameeleza kuwa baada ya kufanyika kwa vipimo, taarifa ya vipimo hivyo imesainiwa na kuthibitisha majibu hayo na Daktari Enoch Changalawe na tayari nakala za majibu zimekabidhiwa kwa mawakili wa mashtaka na utetezi. Jaji Malata akisoma taarifa hiyo amesema kuwa Bwana Elpidius Rwegoshora hajaonyesha dalili yoyote ya kuwa na ugonjwa au matatizo ya akili na kuwa swala la kutokuwa na akili timamu halikubainishwa kitabibu. Kwa upande wa jamhuri ukiongozwa na wakili wa serikali Ajuaye Birshanga, wameeleza kuwa kielelezo hicho cha taarifa ya vipimo kitumike katika shauri hilo kwa sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Washtakiwa wote 9 wamesomewa shtaka la kuua kwa kukusudia kwa mujibu wa kifungu cha sheria ya 196 na 197 ya kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka 2022 na wote kukana shtaka hilo. Aidha, katika kesi hiyo jumla ya hoja 21 za kubishaniwa na kutobishaniwa zimeibuliwa katika mahakama hiyo na mawakili wa serikali, sambamba na kueleza kuwa na jumla ya mashahidi 52, vielelezo vya maandishi 27 na vielelezo halisi 10. Baada ya usikilizwaji wa shauri hatua ya awali, mahakama imetamka kwamba usikilizwaji umekamilika na sasa ipo tayari kusikiliza kesi ya msingi, ambapo Jaji Malata ameelekeza naibu msajili Mahakama Kuu Kanda ya Bukoba kupanga tarehe na namna ya usikilizwaji wa shauri hili. Kutoka Bukoba mkoani Kagera, naitwa Alawi Kaboyo na hii ni Wasafi Media.